Usinifanyie hivyo mama, mbona madhe anifanyie hivyo? Mbona madhe nani na hapa? Hakuna kuongea polepole hapa. Mbona nifanyie hivyo?
Yeah, so guys, hiyo clip umeona ya kwanza hiyo, huyu dem alikuwa ameenda Saudi Arabia kupiga job. So baada ya 2 years yeye alikuwa anatumia mamake do sana, anatuma anatuma anatuma, anakuja anapata madhe amekula pesa yote. Okay, wazazi wamejifurahisha na pesa yote na hakuna kitu ambayo amefanya. Like alikuwa anajua pesa inatuma home ni pesa yenye ambayo nikifika nyumbani lazima nitakuja nipate 1 2 3 imefanyika, but alikuja kufika home akapata kila kitu imeshakulwa, hakuna kitu yote. So hii story ya leo iko very sensitive, so kitu unafaa kufanya mazee, make sure umeshikilia masikio hivi because as a Gen Z, okay, acha tuseme kwanza na millennial, sawa sawa, jua hawajatushinda sana Gen Z na millennial wote, una get juu kuna wakati yenyewe utakuwa umekaa hivi umezeeka kidogo tu, uko na mtu hii maybe yako job, unaanza kumtwangia na ngozi, unamwambia niaje mam, nitumie pesa, nataka kufanya kitu fulani na fulani. Like wanasemanga once umesomesha mtoi ama umefanyia kitu mtoi una like okay, watu wengi wanasemanga ni aje na sai, okay, niliwalea ama niliwasomesha ndio ili mkuje kunisaidia, una get. But nimekutana na hii video udem hapa hivi na nimeona iko useful kwa watu kama sisi ama nyinyi, una get. Bora tu okay, understanding ni tofauti, so mi msini misjudge, msini understand, msini misunderstand, we judge kivyako because mi tu nimewaleta I think to share ideas, unaona. So udem anasema ni aje mama yake alifumble kwa sababu alipata mtu useless, una get.
My mommy hakukuwa neza kwa sababu ya kuwa mtu useless. Oh my God.
Udem ameita kwanza baba yake useless, sawa sawa. Na the reason why aliita baba yake useless ni kwa sababu baba yake hakusupport mama yake, una get. Na ndio maana nimewambia kwa hii story kuna a big lesson ambayo mnafaa kulearn. Stick to the channel nikupeleke na motarata. Make sure umesubscribe.
Connecting, connecting.
Kama we ni mzazi, hakuna mtoto mwenye alikutumia barua, alikakutumia letter, "Hey, I want to come to the world, please push me out of your cutie." Hakuna mtoto. Kama kungekuwa na hiyo option, unafikiri mi ningetaka tu kubaki na baba?
Okay, huyu demu anasema kwamba hakuna mtoto ambaye aliwahi tumia mzazi ama baba yake barua ya kumwambia niaje nataka kukuja duniani. Kwa ufupi, dadi, mimi sikukwambia mnilete kwa hii dunia, una get? So kama nyinyi ni kusuffer, nyinyi msuffer kivyenu peke yenu. Okay, so nilikuwa na swali, ni wazazi wana demand sana ama ni watoto wamekata kutumia wazazi do? Because venye kunaenda ni kama okay, unajua lazima tusikize both sides, si ndio? Ni kama wazazi wanaitisha do sana, unaona, ama ni kama tu watoto wameamua hatutatumia wazazi wao pesa. Kwanzia kitambo inakuanga hivi like somesha mtoto akishafanikiwa ndio maybe akuje kusaidia, but kuna wase wanaichukua hii story ikiwa tofauti. Kuna watu wanasema ni aje, wazazi ni watu ambao hawataki mtu aendelee. Hebu sikia.
Nyinyi wazazi, hata wacha hata nisiseme wazazi, wacha niseme mama yangu. Kuna hii batch ya wazazi wenye wanaongojanga watoto wao ndo wakuja watoe block. Wewe umekaa tu unakaa unaongoja mtoto wako hadi anaenda anafungua biashara, anajisaidia, anajaribu, ana struggle. And I'm saying this from my own experience. Unajaribu bro. Mi
Another uncomfortable conversation here. Did you know that your parent can be the reason your life is stagnated, is not going anywhere, is not progressing, is ruined? Yes, that your mother that you are so much dear to, that you say hakuna kitu itanitenganisha na mamangu. That your father, unasema familia yangu wamepigana sana, wame sacrifice for me. They can be the same reason why your life is miserable and is failing terribly.
Aki me, I'm just feeling so much for this lady. We? Yani kuna parents wengine hapa chini waonanga huruma. Yani they can drain you down. Yani ukiwa tu wewe ni yule soft hearted. Yani paro anaweza kuleta chini, yani design nyingine mpaka ujiulize huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu. And one thing, me today I want to take this video, share it to most of the parents. And I'm telling you the truth. Whether mseme ati sijui laana zinatokanga kwa wazazi, sijui laana zinatokanga wapi. Wacha zikuje tu, but mimi I will tell you the truth. Most of us we are outside here, especially wenye huko tuko huku Gulf tunahangaika, wenye ambao wamechukuliwa free of charge, just alitafuta tu passport kie, hata mzazi ajue alipataje passport akajifikisha huku. So after umejifikisha huku, sasa paro amekuwekea kuwa wewe ni investment scheme yake, you are your parents investment scheme. Sasa hapa anataka kuchuna do, yani ile design hata ukimwambia hauna, anaanza kuletea zile za sasa, unataka nani anisaidie, nitakufa kama hutaki kunisaidia. You know this kind of parents who like playing emotional victims.
Parents, first of all, by the time mtoto wako anafika Gulf, very few, like 0.001% wanaitwangwa huku rehabilitation, wenye ambao familia yao inajiweza but wamejileta tu, wameletwa tu huku yani kwa rehabilitate beach inakuanga bado bigger mistake, kwa sababu kila kitu iko huku. Kama ni pombe alikuwa anasumbua nayo huko, iko huku, labda tuseme uizi ndio huku hakuna. But most of us when tuko huku, 99% we are here because of failures of our parents. Our parents ndio wametufail mpaka tukajipata tuko huku Gulf.
Listening to this and I'm about to say, if you really want to get to the highest point of getting success in life, I feel like there are some people like me, right? You see the system whereby an African parents will want to subdue you and make you not to pursue your goals and dreams in life. My dear, you have to be stubborn to pursue what you want and not listen to anybody, even your parents. And now why I'm putting myself as an example is because if I did not take the step I took years ago, I would not be at this point I am in life. This is me saying it now out there to people who feel like they are mommy's children. You want to literally do everything your parents tell you to do. You want to do everything your parents tell you to do. You don't have a say for yourself. You don't want to be stubborn and go for what you want. Because at the end of the day, time will tell. And now let me tell you, when you're around 30, 40, there will still be the same people telling you, what did you spend your life doing? Look at your mates. Da, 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 da. They will start to compare you. And at that point, you might just regret. Fine, they can share their opinion, but they should not dictate for you.
Now, kulingana na venye mimi naelewa at least life kidogo, unajua mzazi ni ule msee mwenyewe anafaa kukusupport saa hii, like mzazi anafaa kuinvest kwako ndio akuje kukuitisha baadaye. Okay, wacha tuchukue story hivi, sawa sawa. Maybe mzazi yako amekusomesha primary, amekusomesha high school, amekupeleka college, umepata job, like una get like umeangukia job fiti. So au mzazi akidemand at least atakuwa na demand ile ya ukweli. But sasa chukua bado hii story hivi. Wewe ni msee mwenye hukupelekwa shule, sawa sawa, hujasoma, sawa, okay, like hakuna mahali popote kwenye mzazi, okay, kama hujasoma inamaanisha mzazi hakukuwa fiti sana. Ndio maana huyu dem amesema ni aje mama yake alichoose mtu useless, una get? So sometimes pia ni kama wazazi walikuwa na make bad decisions, ama walikuwa wanaoana tu kwa sababu mtu anataka kuolewa, ama sijui ni kitambo. Now the problem nayo nishajua problem. Unajua kitambo watu walikuwa wanaolewa kwa sababu miaka ya kuolewa imefika ama miaka ya kuoana imefika. But nowadays mtu unaoa kwa sababu umeshapanga life yako, like unajua 1 2 3, unajua nafaa kufanya nini, nafaa kuwa na dona nini na nini. But kitambo ilikuwa mtu unaoa kwa sababu umefikisha age ya kuoa, sawa sawa. So imagine umepeleka mtoi shule na nini na nini, obvious ukimpigia simu namwambia mam ni aje nitumie hata do fulani fulani. But sasa inasemekana wazazi wana demand a lot mpaka like wazazi wana demand a lot mpaka inafanya msee hau concentrate na vitu zako wewe mwenyewe. Like unapata msee ameingia na depression kwa sababu mzazi anakuitisha sana, una get? Anakuwa mkali kwa sababu oh, nilikusomesha ndio unisaidie, na usipotuma ka kitu nasikia oh, nilikusomesha ndio unisaidie, but sasa ona unitumika kitu, nilikufanyia nini ndio unisaidie, but sasa nakaa kama chokora, unaona, unataka nikufe kwa sababu ya nini na nini. Okay, swali ni kwenu nyinyi, mnaona aje mzazi like responsibility one ya mzazi ni kusaidia, ni ku make sure mtoto wake anaishi life yenye anaweza taka aishi, si ndio? Yeah, once umeleta watu hii duniani, kwa mfano uko na watoto 10, inamaanisha wewe ulikuwa umejipanga vizuri ukijua hawa watoto 10 nitawa manage aje. Sawa sawa. Okay, acha tu tukue serious. Hawa watoto 10 nitawa manage aje? Hawa watoto 9, hawa watoto wawili nitawapanga aje kwa life? Una get? Kwa sababu huwezi kuwa unapanganisha watu hii hivi hivi na ushindwe kuwalea. Na ndio maana huyu dem ameshika moto sana, anasema ni aje mama yake alichoose msee mbaya. Na si hata kuchoose msee mbaya. Na ndio maana nimesema mtu kitambo walikuwa wanaoana because age, like age ya kuoana imefika, not because mtu ameshajipanga. Ndio maana siku hizi wasee hawachase a lot. Kama hujaona video, make sure umewatch hiyo video by the way, ile ya yeah. Wanaume siku hizi hawachase sana. Ni aje poa kama hii kitu kama hatuelewani ni hivyo, acha nitafute do kwanza, unaona? Because life bila do ama bila vitu zingine, mazee life itakuja kukulemea huko baadaye. Ulisikia juzi President William Ruto akisema watu wako 25 and above waoe.
Sasa nasema hivi, unaweza kubali nikuoe?
Una get? Like inamaanisha like Gen Z hawataki kuoa.
Sasa uniambie tutaoa aje kama bado hujapanga at least one two.
And I just feel like you not grown until you realize your parents be full of shit. Like, mama full of shit, dad full of shit, family full of shit. That's when you really grow up, when you realize your family full of shit, gang.
Now, a lesson ambayo wewe kama Gen Z unafaa kujua ama wewe kama mzazi unafaa kujua saa hii, because obvious miaka ikisonga songa utatulia, alafu na uanze kuitisha kuitisha. Kitu unafaa kufanya wewe kama mzazi, make sure at least umepatia mtoi, umeinvest kwa mtoi wako ile design yenyewe. Ukimpigia hivi simu mwambie ni aje, nitumie kitu fulani nataka, okay, niko mbaya, nataka unitumie do fulani, hawezi sikia vibaya kukutumia, una get, because uliinvest kwake vizuri. Kama ni masomo mazee, umeinvest kwa masomo vizuri. Kama ni engineer mazee, ni engineer mwenye unajua huyu nikimpigia simu anitumie do, unaona. Lakini sasa si ati una demand a lot. Unajua wazazi una demand a lot mpaka inafanya ni kama unafanya mtu una delay, like una focus na wazazi sana, na unajua kitu moja yenye mtu life inakuanga hivi, like tuna struggle a lot ama tunajituma sana, ndio pia sisi at least ukuwa umefanyia mzazi wako kitu, kama ni kumbuyia tu gari mzuri, kama ni kumjengea nyumba fiti, kama ni kumbuyia shamba, una get hiyo inakuanga ndani yetu kuanzia kitambo. So unaweza imagine una struggle hiyo yote kufanyia mzazi wakati wewe mwenyewe bado hujajipanga. So sisi kama Gen Z ama millennials na kila msee mwenye unata, at least make sure ushajipanga kwanza, kwa sababu usingoje msee atoke unasomesha mtoto ndiye akuja kutoe kwa block, una get? Make sure wewe mwenyewe umeshajitoa kwa block, sawa sawa. Na ndio maana ule dem alikuwa na complain, make sure ushajitoa kwa block. Number two, at least make sure life yako iko sawa, ndio hata huyu boys akienda huko hivyo nje akose kufanikiwa, wewe bado utampatia nafasi, umwambie sasa ni aje, chukua hii biashara, anza nayo. Wacha ati sasa juu unazaa watoto wengi ndio wakuje kusaidia. So unazaa watoto wengi wakuje kusaidia na hujawasomesha, watakusaidia aje bila kuwasomesha ama bila kitu ambayo itawakuwa inawaletea do, watakusaidiaje? Wezi watoto, unaona, like Gen Zs, okay, watu wana plan kuoa na kuwa na familia na watoto ambao watakuwa wanawapigia simu wawatumie do. Make sure at least umepanga mtoi wako, unaona. Kama ni masomo, make sure amesoma. Kama ni kwa sports, make sure una support hiyo kitu anafanya, like ndio ukimpigia simu, unaona. Na pia wazazi wawache kudemand a lot. By the way, okay, ni true story. Unaona, unakaa hivi kidogo unasikia mzazi amepiga. Si vibaya mzazi kuitisha ka kitu, yes, unaona, ni mzazi wako, ni madhe, ni mzae, but huwezi kosa kutuma, una get? But pia wewe, okay, naongeleza Gen Z wenye wanaenda kukuwa na familia na kuongelesha, because wewe unafaa kujua huyu mtoi wako pia yeye anafaa kukuwa na familia yake na life yake na kupanga kila kitu yake, ndio asikuje kuaibika, unaona, because the moment atakosa kufanikiwa, wenzake wakuwa wanafanikiwa huko, utakuja kusema ni aje na wewe, kwani unafanyianga kazi nini? Unaona, wakati unasahau ni wewe unashindanga umeitisha do, oh, sijui nataka pesa ya kulima shamba, nataka pesa ya sijui ya chama, nataka pesa ya kubuyia pasta ng'ombe, gari na nini na nini. Unaona, like hiyo ilikuwa side yangu, like hiyo I think hiyo ni kitu yenye inafaa kuangaliwa, unaona. Okay, msini judge kama nimeongea vibaya mazee, ndiyo nilikuwa yangu venye wewe unaichukulia hii story mazee, obvious hatuwezi fikiria sehemu na get. Usikose kusubscribe kwa sababu nimesema, by the way, make sure umesubscribe at least na umeshare, yeah? Ndio watu wengine pia at least tuchanuane. Make sure umepiga comment fupi fupi hapo. Tutakutana siku nyingine, adios.